Msikitini asisimame.
واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
Watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Ndugu zangu katika imani, misikiti inakuwa na fujo, misikiti iko mbele
قم للصلاة وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
anatupwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi yunfakhu fi ssuri fata'atuna afwaja. Ibadullah rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika kipindi chetu kilichopita, katika darasa lililotangulia, tulikuwa tukikumbushana umuhimu wa swala, ndugu zangu katika imani. Na leo tutamalizia au tutaanzia na kukumbushana umuhimu wa sala, alafu tuangalie nukta nyingine inayofuata baada ya umuhimu wa swala. Ndugu zangu katika imani, yule mtu ambaye haswali, mtu ambaye hasali, jambo ambaye yambaghi al-ishaatu an tarikiha, inafaa ni wajibu watu wamtangaze asiyosali, watu wamseme asiyosali, liyuftadha hata yusalli, mpaka afedheheke, mpaka afedheheke mbele za watu wamjue kwamba fulani bin fulani yeye ni tariku swala, yeye haswali, mpaka awe anasali. Unamtafuta nani? Anamtafuta fulani, yeye fulani yule ambaye haswali, ndio iwe nembo yake hiyo. Fulani yeye, fulani yule tariku swala, huyo huyo. Basi watu wamfedheheshe mbele za watu, wamseme mpaka arejee katika mustari. Wanasema wanachuoni, wala yambaghi salamu alaihi, mtu ambaye hasali usuna mpa salamu. Wala ijabati dawatahu, akikuita asiyosali nyumbani kwake usendi, akikuita kwenye walima wake usendi, akiwa na matatizo usendi kumsaidia, mpaka asimamishe sala, mpaka aweke kichwa chake chini kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka atubie na asali, kwa sababu sala ndiyo nguzo ya dini, sala ndiyo imadu din, na sala ndiyo alfariqa baina almuslim walkafir. Sala ndiyo inatenganisha kati ya Muislamu na kafiri. Kwa ambaye hasali, unafahamu kabisa huyu hasali, anapokuja kwako anataka kuchumbia, kumwoa binti yako, usikubali hata akiwa na mapesa kiasi gani. Usiangalie pesa Muislamu, angalia dini. Fadhfar bidhati dini, chagua mtu mwenye dini. Usiangalie pesa ndugu yangu Muislamu. Na kuhusia, mtu ana mapesa yake, ana manyumba ya fahari, anatembelea gari za kifahari, gari za mamilioni, lakini hataki kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Anapokuja kwako anataka kumposa binti yako, usimkubali, sababu ni tariku swala. Huyo hamjui Allah tabaraka wa taala. Usimkubali, usiangalie pesa zake, atakuja kumpoteza binti yako. Wote watakuwa miongoni mwa kuni za moto wa jahannama. Tahadhari ndugu yangu Muislamu, usidanganyiki na mali za mtu. Danganyika na dini. Je, ana dini? Je, ana swali? Naam, ana swali, ndio ana dini, lakini kipato chake ni cha kawaida, hamna tatizo. Muozeshe binti yako kwa watu kama hawa, utapata neema.
hapa duniani na kaburini na kesho akhira, siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi ambao wana mapesa? Mwenye pesa anaenda katika nyumba ya Muislamu, yule mwenye pesa anajivunia pesa zake, anajua hatokataliwa sehemu yoyote, na anajulikana ni tariku swala, anajulikana ni mvuta bangi, anajulikana ni muuza unga, alafu anapewa mke. Wazazi wanaangalia pesa, wanajua binti yetu akiolewa na huyu tutaneemeka kidunia. La haula wala quwata illa billah. Hawafahamu ya kwamba wanamuingiza binti yao katika shimo la moto wa jahannama. Ndugu zangu katika imani, kafiri, tofauti kati ya Muislamu na kafiri ni kuacha sala. Ambaye haswali ni kafiri. Usiangalie pesa za mtu, angalia dini ya mtu. Vile vile ndugu zangu katika imani, baada ya kukumbushana kuhusiana na umuhimu wa sala, mtu baada ya kujua umuhimu wa sala, mtu anajiandaa na sala. Tumekwisha elezana katika vipindi vilivyotangulia mambo ya udhu, namna ya kutawadha kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, shuruti za sala, sharti za kutawadha. Sasa tuingie katika mlango mwingine, mambo ya adhana na mambo ya kukimu sala. Adhana ilipokuwa sala ina wakati maalum katika jamii ya Kiislamu, vile vile haifai mtu kusali bila wakati kuingia. Haifai mtu kusali bila wakati kuingia. Na wakati wa kuingia sala utaujua vipi? Tutakuja kuelezana insha Allah. Adhuhuri namna gani inaingia? Utajuaje kama muda wa dhuhuri umeingia hali ya kuwa huna saa? Saa huna, lakini jua unaliona. Utajuaje kama wakati wa dhuhuri umeingia? Laasiri ikifika utajuaje? Magharibi ikifika utajuaje? Isha ikifika utajuaje? Alfajiri ikiingia utajuaje? Tutakuja kukumbushana insha Allah. Kwa sababu ya sala imepangiwa muda wake maalum, vile vile ikaja mambo ya adhana. Ile adhana inapotoka inakukumbusha, inakuzindua ya kwamba muda wa sala umefika. Na adhana imekuwa ni sheria baada ya Mtume SAW kufanya hijra kutoka Maka kuelekea Madina katika mwaka wa kwanza. Walipofika katika mji wa Madina, Waislamu wakakutana, wakashauriana, ni jambo gani tutalifanya ili jambo litakuwa linatukutanisha pamoja. Watu wakakaa wanafikiria. Wengine wakasema, ya Rasulullah, mimi nina rai. Rai gani? Kwamba muda wa sala ukifika, mtu labda apande juu ya kilima au sehemu awashe moto. Sasa ule moshi ukipanda, watu ndio watajua muda wa sala umefika. Kwa maana watu wanakutana kwenye sala kwa alama ya moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana, hizo ni ibada za majusi. Majusi ndio wanafanya ibada za moto. Majusi akifa mtu wao wanamuunguza, wanamchoma moto, anageuka majivu. Wanamsemo wao wanasema, Mungu hautopata kitu, Mungu hautapata majivu tu. La haula wala quwwata illa billah. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana uwezo wa kurejesha haya majivu akarejea akawa mwanadamu. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfa fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathala wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdar nara fa idha antum minhu tuqidun. Mwanadamu anampigia mfano Mwenyezi Mungu. Angalia zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafiri mmoja anachukua mfupa wa mtu ambaye ameshakufa muda mrefu, ule mfupa anauvungua mbele ya Mtume, anausagasaga, vumbi zinaruka za ule mfupa. Anasema, ya Muhammad, wewe unasema Mungu wako atafufua watu siku ya Kiyama. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Angalia sukhria, angalia istihza anaifanya mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini alichofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia kwamba sikiliza we jahil, sikiliza ya kwamba huyu mfupa huyu ambao unausagasaga vumbi zake zinaruka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama ataurejesha. Atakuwa ni mwanadamu na atakuingiza we katika moto wa Jahannama. Sasa hii ibada ya moto ni ibada ya majusi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaikataa, hapana, hatuwezi tukafanya hiyo ibada, hatuwezi tukakutana kwa ajili ya moto. Wengine wakasema, ya Rasulullah, mimi natoa rai, ikifika muda wa sala tuchukue pembe, tarumbeta. Unachukua pembe alafu unapiga pi, watu wakisikia ile sauti, muda wa sala umefika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hapana, hiyo ni ibada ya Mayahudi. Masahaba wanakaa wanafikiria. Mwingine anasema, ya Rasulullah, tutafute chuma tufunge juu ya mti, alafu tutafute chuma kingine tuwe tunapiga pale, kile chuma kinalia ti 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 ti, tukisikia ile sauti tunajua muda wa sala umefika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hapana, hiyo ni ibada ya Manaswara, ni ibada ya Wakristo, makanisani ndio wanafanya hivyo. Sisi Waislamu hatuwezi tukafanya hivyo, hatuwezi tukajifananisha na makafiri. Rai nyingine, Waislamu wanatawanyika, Waislamu wanarejea majumbani, watu wakalala. Mmoja kati ya sahaba Abdullah ibn Zaid al-Ansari radhiyallahu anhu arda, anakuja baada ya alfajiri, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndoto aliyeiona katika usingizi wake. Ya Rasulullah, mimi nimeota kwamba kuna mtu anakuja usiku ananiambia niseme Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Huyu sahaba Abdullah ibn Zaid al-Ansari radhiyallahu anhu anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndoto aliyoiona. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema naam, ndoto yako ni ya kweli. Baada ya Zaidi, Abdullah ibn Zaid kusimulia ndoto yake, na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anakuja anasema, ya Rasulullah, na mimi nimeona ndoto kama hiyo. Allahu akbar. Yani alivyoona Abdullah ibn Zaid ndivyo na mimi nilivyoona. Angalia wacha Mungu, yani anavyoota huyu ndivyo anavyoota mtu mwingine. Angalia katika ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ardah, siku moja yeye ndio khalifa, Amir al-Mu'minina, kiongozi anaongoza dola ya Kiislamu katika mji wa Madina. Siku moja Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ardah analala usiku, anaota ya kwamba Yuko anasali nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ali baada ya kuota yuko anasali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, tena anasali salati alfajiri. Sala ilipomalizika wamekaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama, akaja bibi kizee anasema, ya Rasulullah, niko na zawadi za tende. Ali anaota ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ali aende kwa wale bibi kizee achukue zile tende. Ali akaenda akachukua zile tende akaleta mpaka mbele ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume akachukua tende moja akampa Ali bin Abi Talib. Ali akala ile tende, alipokula akasikia ni tamu sana, akasema, ya Rasulullah zidni, Mtume nipe tende nyingine. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu akashtuka. Aliposhtuka anasikia adhana ya alfajiri. Ali anaenda kusali alfajiri. Ali anaenda kusali alfajiri. Imam nani? Imam ni Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Sala ya alfajiri inamalizika, baada ya salam bibi kizee sasa hivi sio ndoto tena, ni live. Ali anasimulia ni live. Bibi kizee ipo mlangoni anasema, ya Amira almu'minina, nimekuja na zawadi ya tende. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu anamwambia Ali bin Abi Talib, nenda ukachukue zile tende kwa bibi kizee. Ali anasimama anaenda kuchukua zile tende, anamletea Amiri al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Umar ibn al-Khattab anachukua tende moja anampa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Ali anakula tende, anasikia ni tamu. Alipomaliza akasema, ya Amir al-Mu'minina, hebu nizidishie nyingine, naomba nyingine. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu anasema, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama angekuzidishia na mimi ningekuzidishia. Allahu akbar, Allahu akbar. Angalia ndoto za wacha Mungu, ndugu zangu katika imani, sio ndoto za maajabu ajabu. Mtu analala anaota kwamba ana mfuko umejaa pesa. Pesa zipo wapi wewe? Mtu anaota chumba kizima ni pesa zake tu zimejaa. Ndoto za ajabu ajabu, ndoto za umaskini. Kwa ndugu zangu katika imani, mambo ya ndoto ni mambo ya hatari. Sio mada yetu ndugu zangu katika imani, mada yetu ni adhana. Kwa hiyo Abdullah ibn Zaidi radhiallahu anhu namna alivyoota ndivyo alivyoota Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu na masahaba wengine. Wakaja kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, tumeota ndoto kadha kadha kadha. Ikawa ni adhana ambayo ameiota Abdullah ibn Zaid al-Ansari radhiallahu anhu arda. Alichofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adhana imeshajulikana. Sasa adhana baada ya kujulikana ikafaradhishwa hiyo hiyo mwaka wa kwanza baada ya hijra. Ametoka Maka anaelekea Madina, ule mwaka wa kwanza adhana ikawa ni sheria. Muda wa sala ukifika watu wanaadhini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na waadhini wengi. Kuna muadhini alikuwa anaitwa Abi Mahdhura, Abdullah ibn Ummi Maktum alikuwa ni muadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna Bilal ibn Rabah radhiallahu anhu alikuwa ni muadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wote walikuwa ni miongoni mwa waadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna ambao walikuwa wanatoa adhana Maka, wengine walikuwa wanatoa adhana katika msikiti wa Al-Madinah Munawwara, msikiti wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu zangu katika imani, adhana ina matamshi yake maalum. Adhana ina matamshi yake maalum, na vile vile iqama ina matamshi yake maalum. Na haya matamshi ya adhana na matamshi wa iqama ni matamshi ambayo ni jamia, yani yamekusanya maana kubwa, maana ya aqida, ya kumsifu, kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtangaza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mwanzo wa adhana ni kusema Allahu Akbar, ndio mwanzo wa adhana. Wa huwa ijlalullah azza wa jalla, ni kumsifu, kumtakasa, kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Baada ya kumsifu na kumtakasa na kumtukuza Mwenyezi Mungu, alafu thumma ithbatu alwahdaniya lillahi azza wa jalla, halafu unathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Baada ya kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ndio anafaa kusifiwa, Mwenyezi Mungu ndio anafaa kuheshimiwa. Baada ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, alafu unathibitisha wahdaniyatillah, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki, kwa ukweli, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mmoja. Alafu ithbatu risalati linabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuthibitisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mtume Mwenyezi Mungu kwa kusema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Unatangaza kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu kinachofuata ni kuwaita watu kusali. Hayya ala sala, njooni mswali. Hayya ala sala, njooni mswali. Baada ya kuwaita watu kwenye swala, unawaita watu kwenye kufaulu. Hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, njooni mfaulu, njooni mfanye mambo ambayo itakuwa ni sababu ya kufaulu hapa duniani na kaburini na kesho siku ya Kiyama. Kisha unaanza tena kumtukuza, kumuhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alafu unamalizia kalimati ikhlas, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hapana pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani tunasema hakuna pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake? Kwa sababu maabudati kathira, vinavyoabudiwa ni vingi. Kuna watu wanaabudu majini, watu wanaabudu majini, ndugu zangu katika imani. Japokuwa sio mada yetu, lakini tungekuwa na fursa tungeeleza namna gani wanadamu wanaabudu majini, namna gani mpaka mwanadamu anamiliki jini, analituma jini, jini linakwenda linafanya ufisadi, jini linakwenda linaiba, linamletea mtu mali. Namna gani mwanadamu anafanya mpaka alitume jini. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, katika vipindi vijavyo tutakuja kuelezea hii mada, ili mwanadamu awe ala basira, afahamu ya kwamba hao wanafanya ni ushirikina, ni ukafiri. Watu wanaabudia mizimu, watu wanawaabudu watu wenzao, watu wanaabudu misalaba, watu wanaabudu masanamu, watu wanaabudu jua, watu wanaabudu mwezi. Maabudati kathira, vinavyoabudiwa ni vingi. Ndio maana tukasema la ilaha illa Allah, ay la maabuda bihaqin illa Allah, hakuna kinacho, hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki, kwa ukweli, isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mmoja peke yake, hana mshirika katika uungu wake, jalla jalaluhu. Ndugu zangu katika imani, imepokelewa faida ya adhana katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuadhinuna atwalu anaqi yawm alqiyama, wale wenye kuadhini siku ya kiyama watakuwa na mashingo marefu, shingo zao zitakuwa ni ndefu siku ya kiyama. Kwa hii itakuwa ni alama miongoni mwa alama za kuwajua mabilali wa duniani, kuanzia wakina Bilal ibn Rabah, wakina Abdullah ibn Ummi Maktum, wakina Abi Mahdhura na mabilali wengine wa duniani, siku ya kiyama watakuwa na mashingo marefu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie hawa waadhini wa duniani siku ya kiyama wawe na mashingo marefu, ili wajulikanwe na waingie katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, adhana Kutoa adhana na kukimu sala ni faradhi kifaya, kwa maana wakifanya baadhi ya watu wengine hawana madhambi. Tuko watu 10, tuko watu 20, tuko watu 100 msikitini, muda wa sala umefika, wote 100 tutaadhini? Hapana, anaadhini mtu mmoja. Muda wa kukimu sala umefika, tuko watu 50 msikitini, je, watu wote tukimu sala? Hapana, anakimu sala mtu mmoja. Kwa hiyo akiadhini mtu mmoja, au wengine hawana madhambi. Akikimu sala mtu mmoja, au wengine hawana matatizo. Kwa ni miongoni mwa faradhi za kifaiyat, yani akifanya mtu mmoja watu wengine hawana matatizo wala hawana madhambi. Na adhana, ndugu zangu katika imani, ni sha'air al-Islam, ni miongoni mwa alama kubwa kubwa za Uislamu. Zama za Mtume swalla sallama ilikuwa mji ambao adhana haisikiki, basi watu wanaenda katika ule mji, watu wanaenda katika ule mji wanatangaza dini ya Allah. Kama hawataki kuingia katika Uislamu wanatoa jizia, wanatoa kodi. Kama hawataki kutoa kodi wanapigwa vita mpaka la ilaha illa Allah isimame katika ule mji. Adhana shair min shairi Islam, ni miongoni mwa alama kubwa kubwa za kujua kwamba sehemu fulani kuna Waislamu. Na mji wote ambao hakuna adhana, basi hawa nitakiwa wapigwe vita. Ndugu zangu katika imani, katika adhana yule muadhini Bilali ana sifa zake. Bilali ana sifa zake. Katika sifa za Bilali inatakiwa awe ni swayata, awe na sauti kubwa, sio kwa sauti kadogo, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hapana, Allahu akbar, Allahu akbar, anatoa adhana na sauti kubwa, au ni swayata, mwenye sauti kubwa ndio anafaa kuwa Bilali, kuwa muadhini. Vile vile awe amina, awe mwaminifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu adhana inatokana na kuingia kwa wakati. Kuna watu wanafunga, sasa adhana magharibi inapotoka inatakiwa mtu afuturu. Kuna watu wanataka kufunga, sasa adhana alfajiri inatoka, anajua ni adhana ya kweli, inatakiwa mtu ajiziwie au mwaminifu, kwa sababu adhana inajua kwamba muda wa sala umeingia. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, leo tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika kipindi kijacho tutaendelea na kukumbushana baadhi ya mambo katika dini yetu. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanapokimu sala basi maamuma akiwepo msikitini asisimame mpaka watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Ndugu zangu katika imani, misikiti inakuwa na fujo, misikiti.